A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea na kitabu chetu Kitabul Kabair. Leo tunaendelea kuzungumza mlango wa tatu, yani dhambi ya tatu. Dhambi ya kwanza tulisema ni shirki, dhambi ya pili kuua, dhambi ya tatu asihru, uchawi, watu kufanya uchawi. Hii ndiyo dhambi ambayo ni ya tatu. Alkabiratu thalitha, dhambi kubwa ya tatu, fi sihri, ni katika uchawi. Lianna sahir, kwa kuwa bila ya shaka na ndivyo ilivyo, mtu ambaye ni mchawi, mtu ambaye mwenye kuwadhuru watu kwa uchawi wake, la budda wa an yakfur, hakuna budi, ni lazima yeye kwanza afanye ukafiri, amkufuru Mungu, ndipo aweze yeye kuwa sahir, kuwa mchawi. Lazima kwanza amkufuru Mungu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, walakin shayatin kafaru, lakini mashaitani ndiyo ambayo yaliyokufuru. Yuallimuna nnasa sihr, mashaitani hayo yalikuwa yakiwafundisha watu uchawi. Hiyo ni Suratul Baqara aya 102. Kwa hiyo huwa uchawi mpaka ifikirie mwahala mtu awe sahir, awe mchawi, kuna njia nyingi nyingi sana ambazo wachawi huwa wanazifanya mpaka wanakuwa wachawi, na uchawi wao unakuwa na taathira sana kwa kufanya njia hizo. Miongoni mwa mambo hayo ambayo wanaoyafanya, kwanza huwa wanapewa masharti. Kila ambao ni wanataka kujifunza uchawi wanapewa masharti. Miongoni mwa masharti hayo ni kuwa yoyote ambaye ni mchawi, yoyote ambaye ni mchawi anaambiwa kwamba je, unaweza ukayafuata masharti yetu ili tukupe mikoba ya uchawi? Una moyo mpana wewe? Una moyo mgumu? Basi moja katika masharti hayo Wanamwambia nenda kajisaidie haja kubwa. Anakwenda kujisaidia haja kubwa baada ya kuwa ameambiwa, lakini wanamwambia utakapokuwa tayari umemaliza wewe kujisaidia haja kubwa, usitumie maji katika kustanji wala karatasi ya aina yoyote. Wewe unatakiwa baada ya kuwa wewe umemaliza kujisaidia haja kubwa, uende uchukue karatasi ambazo zimeandikwa Qur'ani tukufu. Labda karatasi imeandikwa Suratul Baqara au imeandikwa Suratu Yasin au Suratul Fatiha au Suratul Nasi, au uende katika mashafu uchukue mashafu uchane karatasi yake, na wewe hali ya kuwa uko chooni ujipanguse haja kubwa ile uiondoe katika sehemu ya kujisaidia haja kubwa, uiondoe kwa karatasi ya Qur'ani. Yani ustanjie Qur'ani tukufu. Kama ni mkojo ustanjie Qur'ani, kama ni haja kubwa ustanjie Qur'ani. Kwamba ukifanya hivyo uchawi wako utakuwa, baada ya kufundishwa huo uchawi, basi wewe uchawi wako utakuwa na taathira kubwa sana kwa watu. Hiyo ni moja katika masharti yao. Lakini pia katika huo uchawi, masharti yao ili uchawi wako uwe na taathira, basi wapo ambao wanawapa masharti waende wawadhuru watoto wao wa kwanza kwanza. Yule mtoto wa kwanza yule aliyozalika yule, umdhuru, awe kama wazanga wazanga hivi, awe kama mtu kachanganyikiwa changanyikiwa hivi, awe hana lolote katika maisha.